Ni Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Kocha mkuu wa timu ya soka ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars, Ami Conrad Ninje ameongeza nyota watatu katika kikosi chake mara baada ya baraza la vyama vya soka la Afrika Mashariki na Kati CECAFA kuridhia kuongezwa wachezaji watatu kwa kila timu. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Awali CECAFA ilihitaji wachezaji 20 tu, lakini sasa imeongeza watatu na kufanya idadi mpya ya wachezaji watakaoshiriki michuano hiyo ya CECAFA Senior Challenge Cup 2017 kuwa 23. Wachezaji walioongezwa ni kipa Ramadhani Kabwili kutoka Yanga, Amani Kiata wa Nakuru All Stars ya Kenya na Yahya Zaid wa Azam FC. Msafara mzima wa Kilimanjaro Stars unatarajia kuondoka Ijumaa ya Novemba 30 mwaka huu. Katika michuano hiyo inayotarajiwa kuanza Disemba 3 mwaka huu, Kilimanjaro Stars imepangwa kundi A pamoja na wenyeji Kenya, Rwanda na Libya ambao ni timu mwalikwa kutoka kaskazini mwa Afrika. Kilimanjaro Stars ambayo imewahi kutwaa mara tatu taji hilo la Challenge tangu kuanzishwa kwake, itaanza kampeni ya kurudisha heshima yake dhidi ya Libya katika kundi hilo la A utakaofanyika Disemba 3 mwaka huu. Jumla ya timu shiriki kwenye CECAFA Senior Challenge Cup mwaka huu zimesalia 9 ambazo ni pamoja na wenyeji Kenya, Uganda, Tanzania Bara, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini, Ethiopia, Zanzibar, Somalia na Libya. Hatua hii imekuja baada ya nchi mwalikwa Zimbabwe kutangaza kujitoa kwa sababu ya kuhofia usalama wao kutokana na mtafaruku wa kisiasa unaoendelea Kenya. Sehemu ya taarifa rasmi iliyochapishwa kwenye wavuti ya chama cha soka cha Zimbabwe ZIFA imethibitisha kusitishwa kwa programu ya maandalizi ya timu ya taifa, huku ikikiri kujisikia vibaya kukosa nafasi hiyo, lakini imebidi kufikia uamuzi huo mgumu. ZIFA imewaomba radhi CECAFA, wadhamini, timu shiriki, mashabiki na wadau wote wa soka kutokana na usumbufu uliojitokeza. Baadhi ya vyombo vya habari vimemnukuu katibu mkuu wa CECAFA Nicolaus Musonye kwamba kwa sasa hawataongeza nchi nyingine mshiriki. Ikumbukwe kwamba Sudani wenyewe wamejiondoa katika mashindano ya mwaka huu, wakati mataifa mawili ya Eritrea na Djibouti nayo hayatashiriki.
Bingwa wa kandanda Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamekamilisha usajili wa dirisha dogo baada ya kumnasa mshambuliaji Bernard Arthur akitokea klabu ya Liberty Professional ya Ghana. Taarifa zaidi na Timzo Kalugira.
Baada ya Azam FC kuinasa saini ya Arthur ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Yahaya Mohamed aliyevunjiwa mkataba kutokana na kushindwa kufikia malengo ya klabu, ilitegemewa kipindi hiki matarajio ya wanachamazi wangesajili wachezaji kadhaa ili kuongeza nguvu kwenye kikosi chao kinachoshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kiwa na alama 23 sawa na vinara Simba, lakini kinazidiwa wastani wa magoli. Hata hivyo, afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amewaambia waandishi wa habari makao makuu ya klabu hiyo Mzizima jijini Dar es Salaam kwamba wamefunga usajili kwa wachezaji wa kigeni na wale wazawa, hawaongezi wala kupunguza yeyote.
Sisi kama Azam Football Club kwa upande wa dirisha dogo tumefunga usajili wa wachezaji wa kimataifa. Mchezaji wa mwisho ambaye tumemsajili na ni mchezaji mpya hajaanza kutumika ndani ya Azam Football Club ni Bernard Arthur. Yeye ndio mchezaji wa mwisho kwa maana ya wachezaji wa kimataifa kwa Azam Football Club. Hatutopunguza wala hatutoongeza. Tumekava nafasi moja ya Yahya Mohamed ambaye ameondoka, the rest wanaendelea kuwemo ndani ya timu, na hivi karibuni tuliongeza mkataba wa mchezaji Steve King Mpondo, kwa maana alikuwemo ndani ya club lakini mkataba wake umekwisha. Kwa hiyo naye ameongezewa mkataba, anakuwa ni miongoni mwa wachezaji 7 wa kimataifa ambao wataendelea kuchezea Azam Football Club katika msimu huu tunaoenda nao na raundi ya pili. Lakini kutokana na ripoti ya mwalimu ambayo tulikuwa tunaisubiri, tayari ameshaongea na uongozi. Kwa wachezaji ambao ni local player, wachezaji wetu wa ndani, hakuna hata mmoja ambaye ataachwa, na mwalimu ameridhika na kazi ambayo anafanya. Kwa hiyo wachezaji hawa wote ambao usajili wa ndani, hatutoongeza mtu na wala hatutopunguza mtu.
Katika hatua nyingine, Azam FC inajiandaa na Kombe la Mapinduzi mwaka 2018 ambapo inakwenda kutetea ubingwa wake iliyoutwaa mwezi Januari mwaka huu ikiwafunga Simba kwenye mechi za fainali uwanja wa Amani visiwani Zanzibar.
Msimu huu tunakwenda kutetea taji letu. Kwa hiyo kama tunakwenda kutetea taji letu, mwalimu ameshasema kabisa atakwenda na timu yote kwa maana ya senior team. Hatupeleki timu B wala hatupeleki timu ya watoto. Watakwenda senior team kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunacheza na tunafanya vizuri kwa maana ya kutetea taji letu. Mashindano ya Mapinduzi Cup ni mashindano magumu kwa maana kwamba tunakwenda kucheza na timu za Zanzibar, wenzetu nao vile vile wanapokutana na timu za bara wanakuwa wazuri zaidi, kwa maana kila timu haihitaji kufungwa na Yanga, haihitaji kufungwa na Simba, haihitaji kufungwa na Azam.
Mpaka sasa ratiba rasmi ya Kombe la Mapinduzi haijawekwa hadharani, na mwaka huu kama kawaida miamba ya soka ya Tanzania bara Simba, Yanga, Azam FC inatarajiwa kushiriki. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Team Sokarugira, Azam Sports.
Kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, Njombe Mji imeboresha kikosi chake kwa kunasa wachezaji wawili kutoka nchini Rwanda. Emmanuel Kalemba kutoka Njombe ana taarifa zaidi.
Kupatikana kwa wachezaji ambao hata hivyo uongozi wa timu haujaweka wazi majina yao kumewafanya mashabiki wa soka wa timu ya Njombe Mji kujitokeza wakati wa mazoezi ya timu ili kuwashuhudia wachezaji hawa.
Wachezaji waliokamatwa kwa sasa mpaka kufikia sasa ni wawili, ambao mmoja ni striker namba 9 na pamoja na midfielder namba 8. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kuwaweka vizuri ili kuweka mambo vizuri kwa game zijazo.
Mashabiki waliojitokeza kuwashuhudia wachezaji hawa kutoka nchini Rwanda wanasema shauku yao kubwa ni kuona timu inapata matokeo ili kuinusuru kushuka daraja.
Kwenye hiki kipindi cha dirisha dogo hiki tutulie, yani tuanze kutafuta si wachezaji kutoka nje, si wapi, tuchukue wachezaji humu ndani watatusaidia, kwa sababu hata inaonekana timu imesajili wachezaji kutoka nje, lakini hawaisaidii timu.
Ifikie sehemu sasa viongozi wakae na wachezaji, watatue matatizo ya wachezaji. Mwisho wa siku tutapata matokeo, Njombe Mji haishuki daraja.
Msemaji wa Njombe Mji Silvanus Mhagama anatoa sababu zilizowafanya kuvuka mpaka kwenda kuwasaka wachezaji hawa.
Sasa hivi mchezaji ambaye ni wa kiwango cha kuridhisha au cha juu zaidi si rahisi kumpata ndani ya nchi hii, lakini kama utapata kwa mkopo. Lakini naye unayempata kwa mkopo atakidhi matarajio yako unayoyataka kwa wakati kama huu. Inawezekana ikawa si rahisi sana, lakini kama wapo ni wachache na vilabu vingi vinawang'ang'ania hao wachezaji. Ndio maana tunatoka nje ya nchi kujaribu kuangalia nini tunaweza kukifanya.
Kwa sasa timu hii ya Njombe Mji bado inaendelea na mazoezi ikisubiri ratiba rasmi kuendelea kwa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa kwenye mapumziko kupisha mashindano ya Kombe la Challenge, mbunge wa Kilolo mkoani Iringa ambaye alishawahi kuchezea timu ya Lipuli ya mkoani humo, Venance Mwamoto, ameipongeza timu hiyo kwa ushindani inaoonyesha msimu huu na kusema yeye na wabunge wenzake wa Iringa watahakikisha timu hiyo inapigania ubingwa katika siku zijazo. Pia akizungumzia uwezekano wa kuondoka kwa mlinzi wao tegemeo na nahodha wao Asante Kwasi.
Wanaonyanyua Wabena Wahehe kule Kiiringa.
Niseme tu kwanza nichukue nafasi hii niwapongeze sana Lipuli, lakini wana Palwengo, lakini pia niwapongeze wananchi wa mkoa wa Iringa ambao wameamua kuisaidia kwa hali na mali. Mimi niseme tu safari hii timu ya Lipuli imedhamiria kufanya kweli ili iwe kweli, na nia yetu sasa hivi si kutaka kubaki, ni bali ni kuchukua ubingwa. Tutahakikisha timu zote zinaweza kwenda pale Iringa, maana kila mtu kwao lazima tuzichezee kichapo. Na hii umeona jinsi tulivyocheza, tumeonewa sana, lakini sisi tunasema mkubwa akombi mboga.
Asante Kwasi.
Iringa pale sisi tulichoamua ni tunataka kufanya kama chuo. Sasa hivi tunaenda kwenye nchi ya viwanda. Tunataka kufanya Lipuli iwe kama kiwanda cha kutengeneza wachezaji. Kwa hiyo kuondoka akiondoka Asante Kwasi, bado tuna Wino na Lufunga wanaweza wakakaba ile nafasi tukacheza. Lakini tunategemea tutapata pesa. Ile pesa tutakayopata kwa ajili ya kumuuza yeye, basi tutanunua wachezaji wengine bora wataziba lile pengo.
Hebu fikiria kichwani mwako, huyo ni mlinzi, magoli 5 Vodacom Premier League msimu huu. What a goal!
Kwamba mimi nafundisha timu ya Bunge na kuna baadhi ya wachezaji wa timu ya Bunge nimeona Azam wameleta barua yao wanawataka, na wengine Simba, Na wengine Yanga. Kwa mfano kama Chumi, Simba wameleta barua na Professor Norman wanawataka. Lakini Ngeleja naona sijui kama itawezekana kwa sababu anataka kwenda Yanga, wameleta barua watu wa Yanga wanamtaka akacheze beki pale. Kwa hiyo ndio maendeleo yenyewe.
Na nani ambaye anatakiwa Azam?
Azam unaona walikuwa wanazungumza mazungumzo na mimi, lakini naona dau langu ni kubwa sana.
Kuelekea mashindano ya mabunge ya nchi za Jumuiya ya Afrika yanayotarajiwa kuanza Desemba mosi hadi 11 mwaka huu, uwanja wa Taifa na Uhuru jijini Dar es Salaam, timu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wenyeji wanaojiandaa vizuri kwa lengo la kutoa ubingwa kwenye michezo yote watakaoshiriki. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Baada ya kumaliza mkutano na waandishi wa habari, timu ya bunge ikaongozwa na mwenyekiti wake William Ngeleja imetembelea studio za Azam TV ambayo itarusha live michuano hiyo. Wakiwa hapa, mkurugenzi wa michezo wa Azam TV Patrick Kaemele amewapitisha maeneo muhimu ya kazi ikiwemo studio mbili za kisasa, chumba cha utayarishaji wa habari na radio UFM 107.3. Wakiwa studio namba 1, wabunge hao wamekaribishwa na mtangazaji wa michezo Fatma Chikawe ambaye amefanya mahojiano maalum na mwenyekiti wa timu hiyo William Ngeleja.
Na mtazamaji wa Azam TV, hii leo tumepata bahati ya kutembelewa na timu ya Bunge Sports Club. Naamini wana jambo la kutaka kuzungumza nasi, na kwa wakati huu tunazungumzia kuelekea katika mashindano ya wabunge Afrika Mashariki, na ukitazama nyuso za watu wakubwa kweli kweli, wabunge kutoka majimbo mbalimbali, lakini kiongozi wao hapa ni mwenyekiti wa Bunge Sports Club William Ngeleja. Karibuni sana Azam TV.
Naam, asante sana.
Mashindano yaliyopita Watanzania walitamani timu hii kuiona inachukua vikombe katika mashindano yote kuanzia timu za wanawake mpaka wanaume. Safari hii mikakati ikoje?
Mashindano hayajafanyika mwaka jana tu. Mwaka jana tulikuwa Mombasa nchini Kenya, lakini miaka mingi tumekuwa tukishiriki. Na ukiangalia statistics, takwimu za namna ambavyo ushindi umekuwa ukipatikana ni kama tumekuwa tukipokezana. Lakini tuanzie historia mwaka jana ni kwamba washindi wa jumla walikuwa Uganda. Pamoja na kwamba sisi Uganda Football tuliwafunga goli 2-1, lakini kwa sababu mchezo haukuwa sisi na wao tu, mwisho wote wao waliibuka washindi. Sisi tulijifunza kutokana na tulichokiona mwaka jana. Mwaka huu tuko vizuri sana na tumejiandaa vizuri na tunahakikishia Tanzania, na ndio maana tumekuja hapa kualika rasmi wa Tanzania wafike viwanja vya Taifa, uwanja mkubwa pamoja na uwanja wa Uhuru ambapo mashindano yatakuwa yanafanyikia kwa michezo yote hii niliyohitaji, michezo 7. Na sisi wa Tanzania tumejiandaa vizuri kiasi kwamba matarajio yetu sisi ni kuibuka washindi katika michezo yote, tuwe mabingwa kwa kila mchezo na hatimaye tuwe mabingwa wa michezo yote kwa ujumla wake.
Hii inamaanisha kwamba michezo yote Tanzania itashiriki.
Naam, sisi tumejiandaa vizuri, tutashiriki. Kwa hivyo tunaalika, kwa sababu mashindano haya hana kiingilio, gharama yako ni wewe mwenyewe kufika uwanjani. Inatarajiwa kwamba wenyeji wetu sisi utaongozwa na Mheshimiwa Spika mwenyewe, lakini Mheshimiwa Spika pia ni mchezaji. Kwa wale wanaokumbuka historia yake, ni beki namba 2 matata sana. Tunaarifu wa Tanzania wasije wakamwona Mheshimiwa Spika amejivua majukumu yake ya uspika akaingia uwanjani. Mheshimiwa Waziri Mkuu pia ni mmoja wapo wa wachezaji wa timu ya Bunge na ni kocha, akisaidiana na kocha mkuu Mheshimiwa Mamoto hapa na mkocha msaidizi Mheshimiwa Ahmed Ngwali. Wote hao wameviandaa vikosi vyao kuhakikisha kwamba tunaibuka washindi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika pia mchezaji mzuri wa netball, ni mwanariadha. Kwa hivyo sisi kimsingi tunaomba Watanzania washuhudie, wasahau yanayotokea bungeni kule kama wawakilishi wao, lakini wajue tu pia kwamba wawakilishi wao wamejaliwa vipaji vingine na Mwenyezi Mungu ambao vitaonekana kwenye viwanja. Tunawakaribisha sana wafike kwa wingi wao na shughuli haitakuwa ya kitoto. Tunaamini kwamba Watanzania wataburudika. Lakini mwisho, sio kwa muhimu, tunawashukuru sana Azam TV kwa sababu mmejitoa na wadau wengi wameonyesha nia ya kuendelea kuungana na Bunge Sports Club kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kudhamini mambo mbalimbali ya kiuwezeshaji kuhakikisha kwamba mashindano yanafanikiwa. Lakini Azam TV imesimama kuhakikisha kwamba Watanzania walioko nje ya jiji la Dar es Salaam na mikoa jirani wanaona mashindano haya mbashara kupitia Azam TV. Tunawaalika na sisi tunasema Azam TV mko vizuri. Azam TV ni kituo cha michezo na sisi tunaungana nyinyi kupitia haya mashindano kuhakikisha kwamba mileage zenu zinaongezeka kwa sababu nyinyi ni watu wa watu na mnashirikiana na wabunge na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika michezo hii.
Sisi tunasema Azam TV burudani kwa wote. Azam TV Basi ni Bunge hiyo Sports Club ambapo hii leo ametembelea hapa Azam TV kujionea masuala mbalimbali, lakini kubwa ametuletea kuhusiana na hayo mashindano ya wabunge Afrika Mashariki ambayo yatafanyika hapa Tanzania.
burudani kwa wote.
Tanzania ndio wenyeji na wenyewe wamesema watashiriki katika michezo mbalimbali. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, niwashukuru sana wageni wetu hii leo.
Asante sana. Nashukuru sana. Asanteni sana.
Asanteni timu ya Bunge kwa kutembelea Azam TV. Karibuni tena wakati mwingine.
Sisi Bunge Sports Club tutakuwa mubashara Azam TV.
Sisi Bunge Sports Club tutakuwa mbashara Azam TV.
Mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao wanasubiri kwa hamu michuano hiyo kuona wabunge wakifanya yao katika viwanja mbalimbali vya michezo.